Dada, tumefikaje huku?
Tulia mdogo wangu, mbona una haraka? Yaani wewe usiwe na haraka, mimi hapa ndio maana unaona tumekuja huku tuzungumze mambo yetu mazuri kabisa. Uko tayari?
Niko tayari dada, lakini sijui kinachoendelea. Kwani unataka nini?
Mdogo wangu, kuwa na amani. Wewe si unaona dadako maisha nilionao sasa hivi eh? Unanionaje kwanza?
Niko vizuri.
Sasa hapa sasa ndio maana nimeona nikulete kwa sababu wewe mdogo wangu nakupenda kuliko wadogo zako wote nao ndugu zako wengine. Yaani katika wote mimi nakupenda wewe. Ndio maana unaona nilikwambia kwamba pale usiondoke na mazungumzo na wewe. Ndio huku nimeona nije tuyazungumzie huku sasa. Uko tayari mdogo wangu?
Sawa dada, lakini bado niko kwenye fumbo.
Kuwa na amani, hamna madhara ndani yake. Umeona? Yaani hapa kuna kitu nataka nikukabidhi kizuri ambacho kitakujenga wewe na utapata faraja. Yaani uzuri ulionao wote utaongezeka mara mbili. Upo mdogo wangu?
Dada, ni kitu gani hicho unataka unikabidhi?
Nataka nikuoneshe. Uko tayari?
Ndiyo dada, lakini
Lakini nini sasa mdogo wangu? Nimekwambia hamna madhara. Kama uko tayari sema.
Ndiyo dada.
Mdogo wangu, unakiona hiki kitu? Hiki mimi ndio ambacho naona kinachonifanya maisha yangu yanakuwa mazuri na kufanya watu waniogope. Umeona? Yaani hiki ukichukua hiki, maisha yako yatakuwa mazuri. Hautojutia. Mdogo wangu, leta mikono nikukabidhi.
Hapana dada, mimi siwezi.
Chukua hiki kifaa, sio kibaya, hakina madhara. Kama ningekuwa ina madhara mimi ningezulika. Chukua hiki kifaa. Mimi nakwambia, ukikataa kuchukua,
Hamna dada. Hapana dada, mimi siwezi kwa kweli.
usije ukanilaumu siku za baadaye.
Nisamehe, yaani mimi siwezi kabisa, hayo mambo mimi siyawezi.
Na kukupenda kote huko mdogo wangu mimi. Kwa hiyo unataka uniambie ukitoka hapa hii siri unaenda kuambia wenzio, si ndio?
Sio kwamba naweza kuambia dada, lakini mimi hapana, hilo siwezi.
Kwa hiyo huwezi.
Ndio dada, mimi siwezi.
Umeamka? Umeamka?
Niko wapi hapa?
Usijali, vipi? Unajisikiaje sasa hivi?
Niko wapi hapa?
Vipi?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma, nikupatie maji?
Unajisikiaje?
Afadhali. Niko wapi? Na nimefikaje hapa?
Usijali, kila kitu utakijua. Kwanza nashukuru Mungu umeamka, sababu niliwaza sana mpaka sasa tunavyoongea, una siku mbili umelala hapa, huli hunywi chochote. Kwa hiyo cha msingi, kwa kuwa umeamka, mimi naomba bado ni usiku sana, naomba ulale, afu kesho kila kitu utakijua. Sasa naomba tulale ndugu yangu, sawa? Kuwa na amani, uko sehemu sahihi, uko sehemu salama.
Basi sawa.
Sasa Sebwe,
Poa. Mwanangu chukua mzigo huu hapa.
kwa ina namongea na huyo mtoto mwanangu. Mida tutakamatana sasa.
Haina noma. Poa poa babu, usisahau basi mwanangu, mida ile ile, au sio? Poa Shaki. Umekuja lini kitaa?
We Sebwe, tena na wewe hivi?
Mbona mambo ya kawaida eh? Vipi za masomo?
Masomo yako vizuri.
Acha.
Haya, za hapa kwako mazingira ya nyumbani nini?
Ah, mazingira fresh, sema tu ndo nini nimekumisi sana hapo, umeenda kujichimbia huko yani eh?
Hivyo unajiona ulivyo sasa hivi hivi unavyojiwekaweka.
Sio kujiona sasa hivi, mbona niko fresh kawaida, ni unyama sana yani eh? Au unaonaje?
Yaani mimi nakuelewesha hapo unaniambia unyama.
Sasa nakuelewesha nini? Sikia, ngoja nikwambie kitu. Yani nimekuzimia kinoma yani sio nisemeje. Bila shaka ushanielewa.
Bila shaka mimi nimeshakuelewa vizuri kabisa. Ila mazingira yako ulionayo naomba tu ujibadilishe. Najua nimebakiza tu mwaka mmoja namaliza chuo, nilikuwa nataka nije nikakutambulishe nyumbani. Sasa kwa haya mazingira uliyokutana nayo hayafai kabisa.
Sasa mwaka mmoja unazingua. Unazingua pale kwa mwaka mmoja, mimi nikaa nakusubiria. Umeondoka sasa miaka 2 umerudi sasa hivi, alafu ndio ile kimesikia hata kunitafuta hamna, tutakuja kukutana hivi away. Eh?
Sasa wewe Sebu, miaka 2 umevumilia. Mwaka tu mmoja ushindwe kusubiria nimalize.
Unayeyusha. Unayeyusha pakubwa sana yani sana yani unazingua. Hivi Shaki, unaelewa jinsi ninavyokuelewa mimi?
Ndio naelewa.
Oh, mimi niko tayari nifanye chochote kile kwa sababu yako wewe. Alafu naona kama hivi unaniletea meyusho. Sema nini? Nataka baadaye tuonane. Umenisoma? Umenielewa?
Ndio nimekuelewa. Ila tukikutana sitaki nikuone kwenye haya mazingira ya ovyo ovyo ambayo mimi siyaelewi.
Basi barida, au sio?
Ndugu yangu, unajua kuna kitu ambacho hadi sasa hivi bado sijaelewa. Nilivyoshtuka nimejikuta niko kitandani na sijajua nimefika katika mazingira yapi.
Ni kweli ndugu yangu tukizungumza, na mimi nikuondoe wasiwasi kama nilivyosema toka hapo awali kwamba uko sehemu sahihi, uko sehemu salama. Na mimi ningependa kwanza tujuane kwa majina.
Ni kweli, Maana tumeonana lakini hatujapata kutambulishana. Kwa majina naitwa Lucas. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Madaraka na nahisi una kumbukumbu vizuri. Nahisi ulipostuka jana usiku nilikwambia pia naitwa Madaraka. Naitwa Madaraka na hapa ndo mazingira ya nyumbani kwangu. Kwa nikukaribishe, najisikia upo nyumbani.
Nashukuru kwa utambulisho na nimekufahamu. Umesema Mr. Madaraka?
Ya Madaraka ndio.
Asante. Ila kuna jambo moja linalonitatiza bado. Na hapa nimefikaje fikaje?
Kwanza pole sana ndugu yangu. Ila swala la kufika hapa nakumbuka siku ile ilikuwa na huyu naye vipi? Wewe. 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 Hey. Kweli jana nitoka. Sasa hapa namta nani anisaidie hapa?